Kama mwanamke.
Mmeataka.
Nisikilize, mwanangu kama mwanamke ni vitu ambavyo ni lazima kumtimizia. Hivyo nisikilize, vitu
Kwanza ongea vizuri. Sio lazima. Lazima.
lazima kumtimizia, sawa?
Mpaka tuseme akikosea.
Hakikisha amekula, sawa? Hakikisha unampa mapenzi ya dhati. Hakikisha unamjali. Hakikisha
Mapenzi hapa
Mapenzi,
unamthamini, sawa?
huduma.
mapenzi yapo.
Nisikilize. Hakikisha haya mambo ya kubandika nywele
Mapenzi yapo kikubwa.
Naona nani anakupa mapenzi?
zingine juu ya nywele, haya mambo ya kubandika kucha juu ya kucha, haya mambo ya kubandika kope juu ya kope, is up to you. Atajua mwenyewe.
Toka.
Izatu ya nini
Nini?
Jamani, mmemsikia Pablo, jamani, mmemsikia Pablo.
Anayetunza anajulikana,
Shona, jifunze kutokana na
kwa vipi?
anayejitunza anajulikana.
Keta, sawa? Jifunze kutokana.
Sasa hivi mtakapokuja ndio tutakapopokea.
Tutakapopokea. Mkija kisha tunakuja hivyo hivyo, mkija kiupole mmesema
Tunakuja nginja nginja.
Ndio kukaza kwa mbele ya mwanaume.
hebu acheni basi.
Hatuongei. Singeli minuno.
Nisikilize sasa.
Umenuna wapi wakati ushaongea?
Mimi
Jamani, Nora kanuna.
mbele ya mtoto mweupe basi
Kamwambia Mary akaze.
Jamani, jamani, kitu gani kilichotia
nimeshindwa kukaza.
Nani tena karibu karibu hali ya hewa.
minoshi?
Hello, mambo vipi? Kama kawaida yetu huwa tunakutana kwenye behind the scene, na leo ninakuletea maandalizi ya Albastin episodi ya 29. Ebana, hii ilikuwa ya moto sana. Sitaki kusimulia sana na wala sitaki niwe mzungumzaji badala ya vitendo. Kulikuwa kuna bato kubwa sana, na ili bato mimi binafsi nilipenda na nilikuwa shabiki. By the way, mimi nilikuwa upande wa Muli na Nora kwa sababu ndio upande ambao ulikuwa univutia na ulikuwa una hoja sana. So sitaki kuwa mzungumzaji sana, sitaki kuwa mwongeaji sana, sitaki nikunyime uhondo. Let's go.
Sio kunini?
Sio au basi usitoe usimusi mwake.
Sasa mmefanana wapi?
Hatuwezi kufanana kwa sababu au basi usitoe mchele kwenye
Kisai.
Mimi naona.
Umbea.
nini?
Basi mmetaka nyie? Yaani sasa hivi mtakapokuja ndio tutakapopokea.
Tutakapopokea. Mkija kisha tunakuja hivyo hivyo, mkija kiupole mmesema
Tunakuja nginja nginja.
Sasa baba, tuwatunze mpaka usikie wivu.
ai nini
Nisikilize.
Hapo sisi tunajituza
tulikiza
Nikwambie
wenyewe sasa.
eti
kitu kimoja mdogo wangu, sawa? Kuna maisha ya wife material.
Kuna nini?
Nisikilize.
Mbona kuna ziko nyingi hapa?
Kuna wife material, sawa?
Kama mnavyomsikia mpaka Pablo anashindwa kuongea, ina maana walizidiwa hoja. Jamani, wanaosemaga Nora ni mpole, nadhani mmejionea wenyewe, na wanaosemaga Muli ni mpole, nadhani mmejionea wenyewe. Alafu Pablo, mbona umezidiwa hoja na watoto wa kike? Ina maana umeshindwa kabisa kusimamia msimamo wako kama mwanaume. Hey, ili bato lilikuwa tamu sana, mimi natamani ningekuwa miongoni ili niweze kushiriki. Okay, tuendelee kula burudani.
mwenyewe alikuwa anapendeza.
Unaongea sana. Naongea sana. Nilikuwa mwenyewe.
Alikuwa anadanga. Unaona kagana alikuwa anadanga.
Nilikuwa ndo
Kwa mtu akipendeza mpaka adange.
Sawa.
Mpaka damu.
Hela zake mwenyewe kama
Sasa na
Sasa
unaonaje?
kwa hiyo usimwongezee.
kwani sasa anafanya kazi na sisi tunafanya kazi.
Sasa subiri, mmekiamsha mtalia sasa.
Ai, tule kwa kipi?
Nani alio? Yaani nyie ndio mtalia.
Kwa kipi yani?
Tutatunza.
Mnatuza tutaona.
Kwa kipi?
Yaani mbele sana sasa sisi hatutoki.
Na maisha haya. Okay, nisikilize.
Hatutoki lakini
Waache leo tulia.
Hadi wanaringa mnaringa na hela yenu nyinyi.
Nisikilize, umsikie hawa unajua hawa ndo wale.
Wewe cha kwako kitamu bro.
Hawa ndo wale, nisikilize, hawa ndo wale ukimtezesha mpenzi wako anaonga, usipompendezesha umpendezeshe mpenzi wako.
Bwana wewe kitu kinachotuza na
Umeona?
Ndio hawa.
kugharamia
Ushaona? Ndio hawa, ushaona?
kinaonekana.
kinaonekana bwana.
Anayetunza
Ushaona?
Kwa vipi?
anajulikana, anayejitunza anajulikana.
Jifunze kutokana na Keta, sawa? Jifunze kutokana na Keta, sawa?
Anajulikana ndio.
Jifunze kutokana na Keta, sawa?
Nini?
Kwa hiyo hawa wachawi tu, wanga tu.
Wacha mcheo mwenyewe.
Hawalogi tu. Hawangi usiku lakini ni wachawi roho zao.
Chawi.
Mcheo mwenyewe.
Ushaona?
Afu Muri mchawi mkubwa.
Ni mchawi mkubwa huyo. Yaani huyo gwiji la magwiji.
Nafanyaje?
Huyu mchawi gwiji, sawa?
Nafanyaje? Fanya.
Ushaona? Mchawi gwiji. Yaani mimi nakwambia hivyo. Yaani elewa kitu kama hicho.
Ni maana kwa uchawi gani?
Mkuu wa wachawi.
Ukifanya umesikia kuna vitu ukivifanya, sawa? Yaani yeye yuko ovyo ovyo, sawa?
Ukiona mwana mwenzio,
Yuko ovyo ovyo, si nini? Yaani afanye maendeleo, kazi kumpa mtu wake tu asibadilishe rasta nywele, sawa?
Ndio kitu kinaonekana kwa tusiseme.
Abadilishe si hivi, si hivi, si nini? Abadilishe hivi, shona, nisikilize.
Tusiseme.
Hapo sasa ndo dunia, sawa?
Ukweli useme japo
Unabadilisha hata mitindo ya nywele, sawa? Unabadilisha mitindo ya nywele, sawa? Lakini hamna maendeleo yoyote, sawa?
Kama mnavyosikia, mara Pablo akageuka kuwa mtu wa ushauri, akawa anatoa ushauri, lakini haikuchukua nafasi kwamba Muli na Nora waweze kumuelewa, bado aliendelea kumwandama.
Nani bwana
Ah, kuna tusiaibu.
Haya,
Wewe si
Mnanitia aibu
naongea basi.
unaumwa?
binadamu, mnabwata sana bwana.
Nani anabwata?
Ongeeni kistaarabu.
Muli si unaumwa?
Ndio naumwa ndo nikae
Bwana.
Ongeeni kistaarabu.
kimya, hata kama mtu anaumwa nyie vipi?
Basi punguza sauti.
Ndo
Sauti gani?
Sikize miss, sikize
sauti yangu hapa ndo nimepunguza.
Tukitaka tunaweka na bumu hapa tusikie.
miss, miss. Sikize Frank.
Nisikie vizuri.
Sikize Frank. Shona. Wewe hata misa akija akakanyaga Tanzania. Nisikilize, hata akija misa akakanyaga Tanzania.
Misa nani?
Usimruhusu hata atie kofi, sawa?
Nani?
Sawa.
Ngoja aje.
Akwambia la kofi.
Labda sisi mawifi tumekufa.
Naambia hapana. Sawa.
Tupo.
Mama hivi mpo ndo mtatoa la kope nyinyi.
Hey. Yaani nani?
Mtatoa la kucha nyinyi.
Hamna.
Kama alikuwa mzuri before, mfanya awe mzuri zaidi.
Maifu si mpo, maifu si mpo.
Kwa nini sasa nikaja kwako mfanya awe mbaya?
Maifu si mpo.
Aya amechunda, wewe achunda wakati uko na
Nani?
Nilitamani sana kuingilia ugomvi, lakini nikasema sina pumzi ya kubishana hawa.
Sikiliza, kuna weupe alafu kuna uzuri.
kila mweupe na mzuri.
Kuna weupe alafu kuna uzuri.
Kabisa katofautisha kati ya mzuri na mweupe.
Kuna weupe alafu kuna uzuri. Kati ya mzuri na mweupe.
Okay, swali kwenu mashabiki. Je, walioyasema Nora na Muli yana ukweli ama walioyasema Pablo na Frank ndio yana ukweli? Hebu tuendelee, maana hii burudani sikutaka iwapite hata kidogo. Nilitamani tushare kwa pamoja. Okay, anyway, let's go.
Ndio tuangalie vizuri.
Na yule kwa demu wako watu mweke yako
Demu gani?
Tena sasa hivi ndo
Oya, mbona kama Team Pablo anazidiwa? Frank kakaa kimya, Pablo kamkimbia. Oya, Nora na Muli wana balaa, hasa wakikutana wote wawili.
Anahudumiwa.
Frank.
Nashindwa kusimulia. Eti Pablo karudi tena.
Bwana mliwasha moto.
Ikabidi nicheke. Kumbe alirudi kuomba po, kazidiwa, kakubali kutupa taulo.
Peace,
Team Pablo ameshindwa jamani, Team Pablo ameshindwa. Team Pablo ameshindwa mpaka amekimbia. Wameamua kuahirisha mada iishe.
nisikilize, njoo, njoo, njoo. Jamani, nisikilize kwa kitu kimoja.
najua ndo maana
Nisikilize basi. Mwanamke kama mwanamke.
mmeataka.
Nisikilize, nisikilize, mwanamke kama mwanamke ni vitu ambavyo ni lazima kumtimizia. Ipo vitu.
Kwanza ongea vizuri.
Nisikilize, vitu
Sio lazima. Lazima.
lazima kumtimizia, sawa?
mseme akikosea
Hakikisha amekula, sawa? Hakikisha unampa mapenzi ya dhati. Hakikisha unamjali.
mapenzi hapa na
Hakikisha unamthamini, sawa?
Mapenzi, mapenzi
huduma
Nisikilize.
yapo.
Hakikisha haya mambo ya kubandika nywele
Mapenzi yapo kikubwa.
Na wewe nani anakupa mapenzi?
zingine juu ya nywele, haya mambo ya kubandika kucha juu ya kucha, haya mambo ya kubandika kope juu ya kope, is up to you. Atajua mwenyewe.
Toka.
mtoto ya nini?
Nini?
Jamani nimemsikia Pablo, jamani nimemsikia Pablo kamaliza.
Muulize tatizo gani?
Naomba mtuambie.
Mimi ndo kuja nipate kesi bure.
Nisikilize. Mimi tulikuwa tunashuti, nimeandika script nimpige kibao. Alafu kipiga kibao cha uongo, yani mimi nikampiga, yani ana tamaa mbaya, nimemletea mkate ya zawadi kakataa. Kwa hiyo nilazimika nimpige. Nimempiga kidogo tu, akasema eti nimempiga sana. Baadaye ananipiga kweli.
Nora, kwenye episode ya 28 ulimpiga bonge moja la mbao.
Yaani pale nilitaka nijiseti vizuri, ana bahati. Yaani pale alikuja mwingine vibaya. Yaani sasa hivi nimesema mtu akini nini namlipizia on set.
Yaani ulimpiga hapo hapo, juu ilikuwa hapo hapo.
Ndio, yaani sasa hivi. Yaani mtu sasa hivi aniguse tu. On set utakutana nacho.
Sasa subiri. Kweli? Sasa wewe subiri, mimi nitakutana na wewe.
Sawa, hata mimi nitakutana na wewe. Najua tutakutana, ndio maana siku ulivyonipiga pale sio acha, kwa sababu najua tutakutana.
Alikupiga wapi ilikuwa? Ngoja kwanza. Alikupiga wapi? Ni ile ninayejua mimi au kuna nyingine?
Kuna ile nyingine na unajua wewe. Sasa ile ambayo ya kwenye ile siku ile ya kwenye tamaa mbaya kidogo. Ile juzi iliniuma.
Ile ninayejua mimi ilikuwa ilikuuma, nilikuona kabisa ulifeel maumivu afu ukakasirika.
Iliniuma.
Nika Nora katoka kakatika mood. Kumbe iliuma wala. Afu kaja kulipizia on set. Sehemu ambayo unajua kabisa hawezi kulipiza.
Sasa mpaka uje nipate ni lini?
Frank, eti baada ya kupigwa kile kibao ulitoka on set au ulivumilia?
Yaani siku nzima yote shavu lilikuwa linauma.
Muda wote alikuwa anafanya.
Shavu liliuma. Kweli, yani sio uongo au kweli.
Niambie kitu. Nora ana kofi kali, alinipiga kofi moja nilimeza dawa siku 7.
Ah, kumbe ndio michezo yake.
Nilishampiga huyo. Alimeza dawa.
Nilimeza dawa siku 7, kofi sikio lilikuwa linaniuma. Sasa sema mimi, umesikia? Mimi sikumpigaga, ila tu ilikuwa on set kwamba wewe anipige. Mimi nilimwambia kabisa, nilimruhusu nipige.
Ilikuwaga nini ile?
Nani Sona.
Sona.
Ilikuwa Sona.
Kwa mchezo wako ni kupigana.
Ah, mimi nakupiga kweli, mimi siwezi kukupiga kidogo na
Sema Frank anasema ulimpiga ndio maana na yeye alikulipizia.
Bwana mimi sijampiga, si kawaida.
Mimi niliona haikuwa on set ya kwako. Ya kwako ilikuwa ni bifu personal.
Sasa hizo si bifu. Kwa hiyo bifu za nyumbani,
Wewe sio unaingilia bifu. Sio
Yeye
bifu za nisikilize.
unaingilia.
analipiza on set sasa.
Bifu za nyumbani unazipeleka on set kivipi?
Ndio hivyo sasa mimi nifanyaje?
Sio za kushuti.
Siwezi kukupiga sehemu nyingine zaidi ya hapa kwa sababu najua utanipiga. Kwa hiyo lazima nikupigie hapa.
Guys, eneo lilikuwa hili hili. Frank alikula kofi moja la maana.
Hey, sasa mbona umenipiga?
Acha kelele, sawa?
Unajua la maana.
Angalieni tamaa mbaya kama kofi lako na ile la kwenye ALBASTINI vinalingana.
Ndio hivyo. Sasa ungejua unipige, unanipigaje kidogo nipige.
Uliumia?
Subiri tuone kipiandika sehemu nikimpiga Nora kofi.
Guys, kofi la Frank alilopigwa na Nora nitawawekea hapa.
Ni tamaa mbaya.
Na kofi la tamaa mbaya alilompiga Frank mwenzake nitawawekea.
Mliangalie. Mliangalie alafu mnaamua.
Ila ile la ambayo ilikuwa ni personal sijalipata. Ningelipata ningewawekea pia, afu mngesema ili bifu nani ataliamua.
Ile juzi ulimpiga mlango.
Ai, aliumia wallahi, hivi aliumia. Nilimwona Nora kabisa alitoka mchezoni, yani alikasirika.
Ndio.
Ndio, sasa mimi
Afu akakausha. Afu Nora sio muongeaji kumbe, nilichogundua. Baada ya kumpiga yule ulimpiga sana, afu ulikuwa umekasirika.
Dada yako.
Kabla wazungumziaje lile kofi alilokula Frank kwenye episode ya 28? Ile kofi alilokula Frank hapo getini kwenye episode ya 28.
Hapa alinipiga huko.
Lilikuwa la kweli la uongo? Wewe ndio ulikuwa na shoot.
Ilikuwa la kweli.
Ilikuwa la kweli.
Hao ile wana bifu wa wazungu ile.
Wala bifu? Lazima niongee na Nora aniambie.
Tokea ndani nafunga mlango.
Lazima nitaongea na Nora atasema ukweli baadaye. Ngoja niwaache kwanza washoot.
Haya. Stand by. Action.
Unamwambia kati nani? Frank anakusikia.
Kati.
Hiyo kati anakusikia. Sana siwezi kukoleza vyote ulala, unipe amani unipe pesa, wacha nitafute hela na siwezi kupoteza basi ulala, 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 ulala.
Sawa.
Kisa yani
Anamtunza nani? Anamtunza nani wewe?
Poa.
Wewe unamtunza nani?
Mimi natunza.
Unamtunza nani?
Amtunza.
Anatunza nini?
Sasa unamtunza nani?
Basi bwana, turudi nyuma kidogo. Kama mnavyoona, hiyo mada ndipo ilipoanzia na ubishani ndipo ulipoanzia hapa, na mambo yote yakaanza kama hivi.
Mimi nachozingatia sio nywele, mimi nachoangalia yeye anakula na lala. Sawa?
Anakula nini?
Anakula kitu gani? Anakula muda mwingine mtoto watu analalamika tumbo linamuuma linamuuma.
Kitu gani? Huu anataka uji pale stoni.
Analalamika kitu gani?
Acheni umbea, toka.
Kitu gani?
Lini?
Acha niombe nini?
Lini kalia hivi?
Unataka tuseme?
Sema.
Mara nyingi sana.
Sisi tuko jikoni, sawa?
Nisukume.
Anawazuga nyinyi msijue kwamba
Eti anazuga.
Anazuga kitu gani bwana? Hadi tumbo analisikia tumbo nalo linazuga.
Tuseme.
Tumbo linazuga. Linalo
Ananizalisha huyu mtoto ndio hivyo na
alafu mimi unajua mimi na kila siku.
hapana.
Isai kila siku ananizalisha sana yani.
Kila siku
Hamna.
Nampa hela kula kumbe inakulalamika watu njaa mbona inamuuma.
Mnatoa sawa.
ndio njaa inamuuma.
Mwanamke atoshekagi.
Sasa cheki kwani tena.
Nisikilize, hawa wanawazuga tu ili msijue kwamba muone.
Haya, kwanza niamke.
Wewe azuge, wewe azuge.
Ah, shoot.
Mimi siwezi kuzuga mtu kwa umeshiba, uwezi.
Ah, shutini. Ah, shutini. Pablo, Pablo, set up shuti.
Wanatafuta siongeagi sana.
Pablo shuti.
Napita wapi kwanza?
Tulia dadangu naumwa.
Hapo.
Alikuwa anapiga story ajui pa
Wapi?
Fungua.
Naenda hivi.
kupita jamani.
Naumwa ndio mnifanye mkande hapa.
Bye.
Mnaning'inia hapa kwa sababu naumwa.
Kanyaga hapo kwenye hilo jani.
Yaani sasa hivi. Nini?
Bye. Pita hapo kanyaga kwenye hilo jani. Bye.
Ndio maana nataka nije.
Twende wewe ndani. Action. Yep, tena basi tuondoke. Kashindwa kukaza.
Kajichekesha, kashindwa kukaza.
Ete yupo seti anashuti.
Yupo on set, umeshindwa kukaza.
Sawa.
Wewe umeshindwa kukaza. Ah ah, wewe upo on set umeshindwa kukaza. Umeshindwa yaani kashindwa kukaza.
Siwezi kukaza. Wewe mwanamke unakazaje? Mwanaume ndio unatakiwa ukaze.
Wewe umeshindwa kukaza.
Mwanamke unakazaje? Mwanaume ndio unatakiwa ukaze vile. Mwanamke ndio unatakiwa ukaze.
Tulia kwanza. Wewe upo on set.
Kwani
Stand by.
Hata kama kwa set.
Hapo acheni maneno maneno nyie. Nyie hamchekagi nyie.
Eti amchekagi.
Nyie hamchekagi bwana mtu kasmile akacheka.
Siku ile akapita debu pale mkanini.
Wakaja kutu
Nasema rekodi.
Wapi?
Nezi wapi?
Wapi?
Hapa na niseme.
mmesahau wengine mpaka mmerudi kuwinda.
Toka. Ndio. Wengine mmerudi kuwinda. Mtu seme.
Mmerudi kuwinda.
Wapi huko?
Wapi unajifanya ujue?
Wapi? Sema, sema, sema wapi?
Jambo kuongea msinishike mdomo.
Sema.
Kwa kelele wote kila mtu nini macho haya.
Ndio. Taambia kwanza kuna siri mnajua, hamna siri.
Unataka tujue? Kuna kitu, kuna siri. Kuna siri.
Hamna siri.
Hamna siri.
Kando na wewe.
Nani alirudi kuwinda?
Umerudi kuwinda.
Basi bana, Team Nora, Team Muli siku hiyo walikuwa washindi kwa sababu kila wakigusa wanagusa kwenye mshono, kila wakigusa wanagusa kwenye mfupa. Basi Pablo hakuwa na neno, Frenki hakuwa na neno, wote kimya. Mwingine anajua kudansi.
Oh, namba moja hapa nipo nikianza bosi wangu.
Kuna dadeki. Kuna dadeki.
Watu ambao hawajui kudance.
Kuna dadeki.
Watu ambao hawajui kudance.
Mimi sijui.
Wao wanasema vibaya.
Mimi sijui.
Sema vibaya. Yaani mimi bora hata mimi najikubali. Mimi najikubali.
Tunaanza kulipana ndo kashafanya.
Mimi najikubali sijui. Ah, toa yako. Nimejitahidi. Wewe sasa.
Yako ndo umetoa. Sangoro, sangoro, sangoro. Sangoro, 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 sangoro. Unaijua sangoro, unaijua. Kamara, Nigeria.
Wewe najua exactly hiyo.
Ezizo. Wewe mimi najua babu.
Wewe unajua nini?
Guys, asanteni sana kwa support yenu na naomba niwaambie kuwa hii episode ya 29 Behind the Scene ilikuwa ndefu sana, hivyo nililazimika kuikata mara mbili kwa sababu hiyo B yenyewe ambayo nitawaletea ilikuwa ni nzuri sana. Msikose kuifuatilia. Asante.